Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni jinsi ya kupika vitumbua kwa kutumia unga wa mchele. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga wa mchele. Nimetumia vikombe 2 vya rice cooker. Please, kama utataka kuangalia jinsi ya kutengeneza huu unga wa mchele, nimekuwekea link kwenye description box, utaweza kuangalia na kutengeneza wa kwako nyumbani. Sukari nusu kikombe, iliki pamoja na hamira kijiko kimoja. Pia nitatumia tui la nazi vikombe 3. Unaweza kutumia vikombe 2.5, inategemea na unga wako wa mchele. Tutaanza na kuweka kila kitu kwenye blender. Mchanganyiko wetu hatuto blend sana kwa sababu hatutumii mchele mzima, tunatumia unga wa mchele. Kwa hiyo weka kila kitu kwenye blender. Unaweza kutumia mixer ya kawaida kwa sababu hutahitaji kusaga sana. Nitatumia tui kidogo kidogo, sitaweka lote kwa pamoja. Nitaweka kidogo kidogo kwa sababu kama nilivyowaambia tui ni vikombe 3, lakini unaweza kutumia 2.5, inategemea na mchele ama unga wa mchele wenyewe. Saga vizuri ama changanya vizuri mpaka uone umechanganyika. Kama hutatumia blender kuchanganyia, basi hakikisha unaweka ute wa yai kwa sababu vinaweza kuwa visishikane vizuri, lakini kama utatumia blender basi ni vizuri zaidi. Ukisha kuchanganyika vizuri, weka kwenye bakuli la nafasi kwa ajili ya kuumua. Hakikisha mchanganyiko wako unakuwa si mwepesi sana. Kama mlivyoona, nimetumia vikombe 3 vya tui. Weka umuke mchanganyiko wako mpaka uwe kama hivi unavyoona, umeshaumuka vizuri. Uchanganye na tayari kwa kuchoma. Weka chuma chako kwenye moto na uweke mafuta kijiko kimoja kimoja. Moto uwe wa kiasi sana, usiwe mwingi. Ikisha kupata moto vizuri, weka mchanganyiko wako. Kama mnavyoona chuma changu ni kikubwa, naweka kijiko kimoja full. Itategemea na ukubwa wa chuma chako. Vipike mpaka viwive upande mmoja. Vikiwiva upande mmoja, geuza upande wa pili. Nimetumia ujiti, unaweza kutumia kijiko, mimi nahisi kwa ujiti ni rahisi zaidi. Na utayarishe tishu yako ya kufuta ujiti wako kila unapotumia ili usigandishe. Vikisha kuiva upande mmoja, geuza upande wa pili na uweke mafuta kama unavyoona. Kama upendi mafuta mingi, unaweza kuweka mafuta ambayo utapenda. Kama chuma chako hakigandishi hata kidogo, unaweza kuweka mafuta kidogo sana. Baada hapo, geuza upande wa pili, viangalie na upande wa pili kama vimepiga rangi nzuri, unaweza kuvichoma ujiti na kuangalia ujiti wako kama unatoka na maji, basi vitumbua havijawiva. Ujiti wako ukitoka mkavu, basi vitumbua vimewiva na vitoe tayari kwa kula. Na vitumbua vyetu vimemaliza kama mnavyoona, ni vizuri vilaini. I hope mtapenda hii video na mtajaribu pia. Asanteni sana kwa kuangalia. Please msisahau kusubscribe kwenye channel yangu, like, comment na share hii video na marafiki zako. Asanteni.